Na mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, leo hii tumefika katika area hii ya Moiben, kijiji kinaitwa Kimumu, na tumeona hapa kuna kanisa la Cry of Life Church Baptist. Na leo tungependa kukujulisha mambo kadhaa kuhusu mahali hapa, kama tunaweza pata wenyeji watatuelezea, na ninaona hapa mkono wangu kuna wenyeji wamekaa, wanaweza wakatufahamisha Cry of Life Church, Cry of Life Baptist ni nini na wanafanya nini kama hapa. Yes, habari ndugu.
Karibu sana.
Asante sana. Sisi ni wana OTUMAI TV na leo tumekuwa katika hali ya kujua hali vile inavyoenda katika makanisa na katika nchi yetu vile kunavyoendelea.
Okay.
So tumefika hapa na nikaona ni vyema nije nijue ni nini kinavyoendelea hapa na kuna ni nini inayojiri wakati huu tunavyoishi katika nchi yetu ya Kenya.
So karibu. Karibu sana.
Asante. Sana, naona una ndugu pia.
Kukaribisha.
Jambo ndugu.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana.
Karibu kiketi.
Asante.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, niko katikati ya wandugu wawili na bila shaka nikiwatazama ni kama ni wachungaji, na hawa watatufahamisha zaidi kuhusu hapa walipo, kuhusu Cry for Life ni nini. Majina yako kamili ni nani na wewe ni nani hapa mahali tupo?
Asante sana. Majina yangu kamili, mimi ni mchungaji wa mahala hapa, naitwa Samson Wambeja. Ninahudumu hapa katika ili kanisa la Cry of Life, kanisa la Kibaptisti.
Asante. Kwa hivyo wewe ndio mchungaji wa hapa Cry for Life Baptist.
Ya mimi ndio mchungaji mwenye hapa nikisaidiana na mwenzangu hapa.
Okay. Okay, wewe pia ni mtumishi?
Mimi ni mchungaji, tunasaidiana, assistant pastor wa mchungaji Samson.
Asante. Majina yako kamili ni nani?
Ninaitwa mchungaji Wycliffe Andoli na ninafanya kazi ya Mungu mahali hapa.
Yeah. Asante.
Yeah.
Mchungaji, ni mambo tu mawili tungependa kujua na kufahamisha nchi vile kunavyoendelea. Leo hii tumekuja kuangalia uchumi wa nchi uko na shida sana. Sijui kama wewe mchungaji, kanisa kuna umeathirika vipi kama mwananchi na tena kama mchungaji sehemu hii ama katika nchi yetu ya Kenya.
Asante sana. Mimi jambo la kwanza nitasema kwamba sisi kama kanisa, vile umeona hapo Cry of Life na umesema Cry of Life ni nini ama Baptist ni nini? Cry of Life ile inamaanisha kwamba kuna watu watalia kwa sababu ya uzima wa milele. Kuna watu ambao hawajamjua Mungu, lakini kama hawatamjua Mungu baadaye watalia kwa ajili ya ile uzima wa milele. Ndio kwa sababu tunaitwa Cry of Life na sisi ni Baptist. Wabaptisti inamaanisha kwamba tunaamini neno la Mungu. So kulingana na uchumi wa nchi pia na vile hali imeenda, maisha yamekuwa magumu na watu wameathirika na watu wanalia, na uchumi vile imekuwa ngumu. Unaona juzi mafuta imepanda na mafuta imepanda. Mimi nilikuwa natumia pikipiki, wakati mwingine natumia gari, lakini sasa inanibidi niwache pia, nianze hata nikifanya uinjilisti naenda mguu kwa sababu ya hali vile uchumi iko, na hiyo uchumi pia imetuadhiri mpaka kanisani.
Okay. Asante. Umetufahamisha jambo ngeni sana kuhusu Cry for Life. Kuna watu wanalia, kwa hivyo nyinyi ni miongoni ya watu wanaolia kwa sababu ya mioyo ya wengine ili ingie mbinguni.
Ya.
Asante. Halafu Baptist inamaanisha nini? Neno Baptist. Asante kwa neno Cry for Life. Ni vizuri umesema kidogo tu wanaamini neno, lakini neno Baptist inamaanisha nini?
Sisi tunapoitwa Wabaptisti si ati tunabatiza watu, kwa sababu kila dhehebu linabatiza. Ukienda Katoliki wanabatiza, ukienda AIC wanabatiza. Na kwa nini hao wasiitwe Baptist? Na hata hao pia wanabatizwa. Sisi hatuitwi Baptist kwa sababu tunabatiza watu. Kila dini na kila kanisa linabatiza na ubatizo tofauti.
Okay.
Lakini sisi kwa nini tuitwe Baptist? Kwa sababu sisi tunaamini neno la Mungu.
Asante. Turudi kwa uchumi wa nchi na hata uchumi kanisani. Umesema umeathirika kama mchungaji na hata katika kanisani. Kazi yako ya uchungaji hapa awali imekuwa namna gani na kuna utofauti gani na sasa hivi vile tunasema nchi uchumi imepanda na vile unasema haswa mafuta imepanda sana bei kwa sasa. Hapa nyuma ilikuwa namna gani na sasa iko namna gani? Ufupi tu kile unaweza furahia pale nyuma na sasa leo hii huwezi ukiona kile chenye ungefurahia wakati huo.
Hapo nyuma nilifurahia sana Katika huduma nilikuwa ninatembea nikienda mbali, nimetembea nimefika Kakamega, hapa tuko Uasin Gishu, nimetembea nimefika kule Busia, nimetembea nimefika kule Vihiga, tumeenda mpaka Kisumu kwa sababu ya neno la Mungu na kupeana ujumbe pia.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Na hii kusafiri tunatumia mafuta na lakini hapo nyuma vile umesema imekuwa ni vizuri sana na nimefurahia, lakini wakati huu vile uchumi imekuwa ngumu, sijafurahia kwa sababu siwezi nikatoka kwa sababu ya hali ya uchumi vile imekuwa.
Mm. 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 Mhm. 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 Okay. Asante. Umesema kuna shida inakuathiri hata kufikisha huduma mahali penye ungekuwa unafikisha. Na washiriki kanisani wameathirika vipi? Wewe hiyo ni yako, umeathirika kama mtumishi, lakini ukiangalia hali ya washiriki iko namna gani? Sababu hao ni wananchi wa Kenya na ni washiriki wako.
Washirika wangu pia wanaathirika kwa sababu hawa watu ni wale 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 watu ambao tunahudumia ni wale tu wamekuja kanisani.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So tunapoathirika katika mambo ya kiuchumi ya nchi, pia kanisani tunaathirika kwa sababu hawa watu ni wale ambao walikuwa wanasupport hii kazi ya Mungu iende mbali, na kwa sababu hao pia, kwa sababu hawawezi support, ni wale wale tu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay. La mwisho niulize kwamba unaonaje hii kazi utaendelea kufanya ya utumishi sababu imekuwa uchumi imekuwa ngumu, unaweza wacha ama utaendelea?
Nitaendelea kufanya kwa sababu tunamwamini Mungu.
Mm. Amen.
Pia wale viongozi ambao Mungu ametupa, kwa sababu hakuna kiongozi
Mhm.
Kwa Mungu.
asiyetoka kwa Mungu, na kwa sababu tunaamini hao viongozi wametoka kwa Mungu na Mungu amewachagua, atawapa hekima na maarifa vile wataendesha nchi na uchumi itakuwa mzuri.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So hatutawacha kufanya kazi ya Mungu kwa sababu uchumi imeharibika.
Mm. Okay.
Tutaendelea kufanya, Mungu atatusaidia.
Mm. Kwa hivyo wachungaji na washiriki unawaambia waendelee kujipa moyo ya kwamba kuna msaada wa Mungu.
Ya uendelee kujipa moyo, kuna msaada wa Mungu.
Asante. Asante mpenzi mtazamaji, umesikia, nadhani umejifunza mambo kadhaa kuhusu Baptist na Cry of Life, na hivyo ndio tulivyo hapa siku ya leo, na kuna msaidizi wake pia hako hapa, ana jambo la kusema kwa sababu ya inji ama kwa sababu ya huduma huu ambao tuko. Mchungaji, wewe unaweza sema nini wakati huu wa sasa ambao watu wengi wamekata tamaa sana na kumekuwa na shida kubwa sana, sababu hali ya usafiri ni mbaya, hali ya chakula ni mbaya na mambo mengi ambayo sijui wewe umeyaona ama ni mambo naisikia tu.
Ni kweli kabisa. Asante sana mtumishi mwandishi kwa kuweza kufika katika maeneo haya yetu, kuweza kutujulia hali jinsi nchi inavyoenda. Ni kweli kwa hakika nchi iko katika hali ya njia panda na wapendwa wamekuwa na wakati mgumu sana, lakini zaidi ya yote Biblia inatuambia ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Iwapo tutaendelea kumtumainia Mungu, iwapo tutaweka akili zetu mbele za Mungu, bila shaka hakuna jambo lolote ambalo litakalokuwa ligumu ndani ya maisha yetu.
Asante. Nikikuuliza tu, kazi ya utumishi umefanya kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Kazi ya utumishi sasa hivi nina miaka 12 katika huduma hii ya Kibaptisti.
Uzuri wa kazi hii ni gani katika maisha yako binafsi na hata katika maisha ya nchi?
Kazi hii ya Mungu hii ina faida mingi sana. Ukiangalia katika maisha ambayo tunaishi ya Kikristo, ukimtumainia Mungu inakusababisha unakuwa rafiki wa watu, unakuwa mtu wa watu, unakuwa na faida ya kujua kila mtu.
Kwa hivyo wewe binafsi umefaidika na lolote lile?
Nimefaidika kwa sababu kazi hii mimi mwenyewe sikukuwa jinsi nilivyo hivi.
Mhm.
Mimi nilikuwa mtu wa dunia, lakini kwa sababu Mungu aliniokoa leo hii ninaishi na ninaona kuna matumaini mbele ninakoenda.
Mhm. Mhm. Okay. Uzuri wa kazi hii ni mshahara mzuri unayolipwa ama ni nini unayopata mpaka ukuwe na hiyo furaha ambayo uko nayo na kusema ya kwamba ina uzuri wake?
Unajua hii hali hii hata hauangalii hali ya mshahara.
Mm. Mm.
Kile kitu ambacho mtu huwa anaangalia, faida kubwa ambayo mtu anaangalia katika maisha yake ni maisha ya baadaye.
Mm. Okay.
So mimi nina furaha kubwa kwa sababu maisha ya baadaye tayari nimejijengea.
Okay, changamoto kubwa unayokumbana nayo hata sasa na yenye iko katika huduma ni gani?
Changamoto ambazo huwa tunakumbana nazo mara mingi, unakuta kwamba kufikia watu ndio imekuwa shida, kwa sababu leo hii vile ambavyo mwenzangu amesema kwamba uchumi imepanda, imekuwa ni vigumu saizi kufikia watu wengi.
Okay.
Imekuwa ni gumu na inaonyesha kuna ugumu wa huduma ama kuna ugumu wa uchumi. Tufanye nini ama wewe unafanya nini kama mtumishi wa Mungu ili kusaidia hali ikuwe nzuri?
Mimi tu langu tu likubwa ambalo naweza saidia nalo wapendwa wa Mungu ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 15 mstari wake ni wa 4 ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa pekee yake lisipokaa ndani ya msabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu vile vile mtaisha. So ni vizuri Wakristo ama hata kanisa lote kwa ujumla tukae ndani ya Yesu Kristo. Tukikaa ndani ya Yesu Kristo kila jambo litaenda sawa sawa. Nataka kuhimiza tu kila mmoja mahali penye ako. Ukitaka ufaulu maisha haya, usione uzito ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, tafuta kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Okay. Leo hii ni OTUMAI TV na tunatumaini ya kwamba unasikizwa na ulimwengu mzima, haswa viongozi wetu wa Kenya wanaodili na masuala ya uchumi. Ni nini unaweza waambia wafanye ili uchumi ikuwe sawa ama maisha ya mwananchi ikuwe sawa? Ukikumbuka hivi majuzi tu tumepata rais mpya ambayo bila shaka anatoka katika kaunti hii. Una jambo gani la kumwelezea?
Kila tu jambo ambalo ama neno ambalo ninaweza himiza nalo rais wetu ambaye leo hii ameingia kwenye ushukani. Tunajua leo hii hata wakati ambapo ameingia katika ofisi hali imekuwa ngumu, najua fedha haziko, lakini kile kitu ambacho kiko, aweke Mungu mbele, aombe hekima kutoka kwa Mungu ili Mungu aweze kumwelekeza jinsi anavyoweza kuongoza taifa hili.
Okay.
Yeah.
Watumishi wengine wanaopitia changamoto na kubwa kuliko zako unawaambia nini?
Watumishi wote ambao huwa wanapita katika changamoto kama hizo za kiuchumi, nataka kuwahimiza kwamba wamtumainie Bwana. Wakiweka mawazo yao kwa Mungu, kila kitu kitaenda sambamba.
Pamoja na washiriki.
Pamoja na washiriki wote kwa ujumla.
Okay, naomba tufikie pale. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa hapa katika sub county ya Moiben hapa kaunti ya Uasin Gishu. Na leo tumekutana na watumishi wa Mungu hapa na wamesema usia wao vile wanavyopitia na vile wanavyotaka katika nchi yetu. Mwisho kabisa nataka mchungaji usalamie tu mtazamaji, alafu unaweza kuwa na watu ambao wamekushika mkono ama watu ambao unapenda sana utume salamu pia.
Okay, mimi nashukuru kwa OTUMAI TV kwa kutufikia hadi mpaka mashinani. So na ninasema ya kwamba wale watu ambao wanasimama na kazi ya Mungu na kuendelea kutuombea pia, na sisi tunawaombea, tunasimama na wao. So mimi ninasema ya kwamba mjipe moyo, mjipe matumaini kama vile mchungaji mwenzangu amesema, msife moyo. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautingiziki. Na pia katika nchi ni kusema ya kwamba vile mwanahabari wa OTUMAI TV amesema ya kwamba tumepata rais mpya na masuala ya kiuchumi, mimi najua kwamba ataenda kushughulikia, kwa sababu alisema yeye anadili na maisha ya mtu wa chini wa kawaida, yani bottom up. Na tunataka tuone hiyo, atakapofanya hivyo uchumi na kila kitu itakuwa ni sawa. So nataka nitume salamu zangu kwa wote ambao wananisikiza, nikianza na waumini wetu wote wa kanisa hili, pia na wahuduma wa Kibaptisti mahali popote wako. Najua kwamba Baptist iko Afrika mzima mpaka East Africa tumeingia sana, na mahali popote penye wako mpaka kule mashinani, ninatuma salamu, ninawaambia kwamba waendelee kujipa moyo na wamtumainie Mungu, na Mungu awabariki.
Asante. Kwa hivyo umesikia Wabaptisti wote, yeye akiwa anawakilisha ya kwamba kuna Mungu na kuna matumaini. Mchungaji, unaweza ukatuma salamu na ukashukuru kwa watu kadhaa ambao unawajua ama wamesimama na wewe, ambao unafikiria kutaja, kwa sababu natumai wanakutazama na wanakuona popote walipo.
Kwanza kabisa niseme shukrani sana kwa OTUMAI TV kwa kuweza kutufikia siku kama ya leo. Imefanya vizuri ili habari hizi ziweze kufika katika vyombo vya habari ili ulimwengu ujue kwamba kunaye Mungu. Langu tu likubwa ni kuhimiza tu kila mmoja ajipe moyo ndani ya Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo kila jambo litaenda sambamba, na usife moyo.
Mungu anaweza, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Nikichukua nafasi hii kutuma salamu, nitatuma tu salamu zangu zote kwa kila muumini wa Kibaptisti ambapo popote penye ako, popote anaponisikiliza na kunitazama, apokee salamu zetu tukiwa hapa na nchi yote kwa ujumla. Ninaitakia kila laheri, hasa wakati huu ambapo tumeingia katika serikali nyingine mpya, na tunaombea rais wetu pia tena, Mungu amani azidi kumguza mkono ili aweze kuhudumia kila Mkenya, yule aliyempigia kura na yule asiyempigia kura, afanye sawasawa kulingana na mapenzi ya Mungu.
Asante sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji, vile umesikia ni yale ambayo umeisikia na umeitazama kutoka katika vinywa vyao, na hawa ndio wamekuwa wageni wetu siku ya leo, tumewatembelea na kutupa usia hiyo, usia mkubwa ambao wamesema viongozi wetu wa nchi. Rais alitumia neno bottom up, na hapa kanisani kuna mama mboga, hapa kanisani kuna bodaboda, hapa kanisani kuna mwananchi yote yule wa chini, ambayo ni bottom up, kutoka chini kwenda juu. Kwa hivyo usia wao, mimi nikiwakilisha ya kwamba wanasema tukumbuke vitu ambavyo vinawakuza wao, alafu wakaimarike, na watashukuru sana na wanakuombea sana, wanaombea sana viongozi wetu. Nikiripotia OTUMAI TV katika kaunti ya Uasin Gishu, katika kijiji cha Kimumu, karibu sana kutazama. Ni mimi wako Vincent Mwale. Mungu awabariki sana.